Yes, mambo vipi mtazamaji wa kipindi cha Sherehe Yako, na leo tupo kwenye ukumbi wa Multipurpose Hall. Kikubwa zaidi ni kuangalia matukio ambayo yanatokea katika
Na wa kiume, na ndoa ni kuvumiliana.
Asante.
Hatujapoa Wachaga, tuko vizuri sana.
Mambo. Sasa huyu kachangamka sasa.
Poa. Yaani mimi ndo mwenyewe.
Umewapita.
Umeona? Hawa ni mama wadogo, mimi ni dada. Mimi ni dada.
Dada,
Nimefurahi sana mdogo wangu Auckland kupata mke. Kwa kweli tumefurahi sana.
nakuona kabisa furaha yako inadhihirisha.
Tangu asubuhi niko na maharusi saluni. Yaani ukiona haya macho yalivyochoka hivi ni kwa ajili ya uchovu. Nimehangaika nao, nimehakikisha wako vizuri, tumewahi kanisani. Tunashukuru Mungu, sherehe ndio inafika mwishoni. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Umeingia katika maisha ya ndoa?
Yes.
Umeingia katika maisha ya ndoa?
Yes.
Okay, hebu tuambie mara ya kwanza ulipokutana na mume wako ulikuwa wapi? Ulikuwa katika mazingira gani na kitu gani ambacho unakikumbuka sana kipindi kile ambacho ulikutana naye?
Wow. Mume wangu mimi nilikutana naye kwenye sherehe kama hivi. Nilidamsh. Tena yupo somewhere.
Yuko wapi?
Yupo, twende kama.
Ah, twende kwa mume wake. Twende kwa mume wake, twende. Atuhadisie imekuwaje kuwaje mpaka wakakutana. Hii hapa ni live kabisa kupitia sherehe yako. Niko nao hapa. Watupe shuhuda wao ili kuwaje kuwaje walipokutana katika sherehe kama hivi wakafunga pingu za maisha mpaka leo wako hapa. Heshima yako mkuu.
Nzuri, habari za
Uko poa? Uko poa?
niko poa.
Ananiambia kwamba katika maisha yenu ya ndoa siku ya kwanza kukutana mkutana katika sherehe kama hivi, ni kweli?
Ni kweli.
Hem, tuhadisie kidogo. Tuhadisie kidogo ilikuwaje kwaje?
Tulikutana kwenye harusi tukapendana ndio tumeoana. Namna hii. Mpaka tuna watoto sasa hivi wengi tu.
Hakukusumbua?
Asubuhi.
Hem, tuhadisie kidogo, yani ka story fulani kidogo ili mradi watu wawe inspired.
Haina haja, utafurahi sana. Haina haja.
Kidogo.
Haina haja.
So far.
Yeah, kweli mume wangu sio muongeaji sana.
Hapo hadisie.
Nachomshukuru Mungu. Kwa kweli tumependana. Tuna muda mrefu sasa, ndoa yetu na miaka 6.
Okay.
Watoto wetu wale pale mbele waliosimamia harusi.
Wale wadogo wale. Okay.
Tunamshukuru Mungu na Auckland ni mtoto wa babangu mdogo.
Okay.
Mimi ni dada kwake.
Okay. Mimi nimefurahi sana kuwaona na pia watu wamekuwa inspired kuona nyie mmekutana katika sherehe kama hivi mkafunga ndoa na mna watoto wawili sasa hivi, ni kitu kikubwa sana. So mimi nawapongeza sana.
Haya, karibuni.
Unawaambiaje vijana wetu sasa ambao wanaingia katika maisha ya ndoa kama hivi lakini wanaogopa? Una lipi la kuambia?
Waache uoga waoane. Tamu.
Jina.
Ndoa tamu.
Asante sana. Jina lako nani?
Uoe kama hujaoa. Mimi
Mimi naoa.
naitwa Lameki Kileo.
Bwana, kama ulivyosikia walikutana katika harusi kama hivi na leo wamekuwa mke na mume na wana watoto. So kwa wewe ambaye bado hujaoa, bado unatafuta mke, wewe unatafuta mume, ni fursa hii. Mke au mume wanapatikana sehemu kokote kule.
Wasiogope, ndoa ni tamu sana.
Asante sana. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mwanakamati.
Mimi ni mwakamati, tuko na dada.
Niambie, nielezee furaha yako, kitu gani ambacho kimekufurahisha leo?
Mimi najisikia sana furaha sana, mwanangu, rafiki yangu amepata mwenzie, anasikia raha sana.
Habari.
Mmevaa rangi ya njano hii, inaashiria nini au inaashiria kitu gani?
Upendo
Upendo. Tunafahamu upendo ni rangi nyekundu. Upendo aina gani?
huu, upendo wa familia.
Umeshaingia katika maisha ya ndoa? Umeshaingia katika maisha ya ndoa?
Yes.
Hebu niambie, mara ya kwanza kukutana na mume wako ulikuwa wapi? Ilikuwa katika mazingira gani? Na jibu la kwanza ulipomjibu ilikuwa jibu gani? Na yeye aliresponse vipi?
Nilikutana naye maeneo ya kazi. Jibu la kwanza nilimwambia nisubiri nitakujibu.
Na yeye alisubiri.
Alisubiri.
Ukamjibu
Baada ya mwezi mmoja.
baada ya mwezi mmoja. Na yeye dada, ulikutana na mume wako wapi?
Be?
Na siku ya kwanza alipokufuata ulimpa jibu siku hiyo au baada yake, au labda ulimpiga piga chenga?
Hapana, sikumpiga chenga, nilimwamini siku ya kwanza na nikakaa naye, nikaongea naye mawili matatu, tukakubaliana.
Kumpiga chenga. Kwa sababu tulikuwa tunapendana muda mrefu, ndio hicho.
Hongereni sana.
Asante.
Kile ambacho tunawaambia vijana ambao wanaingia katika maisha ya ndoa.
Wasichague wanawake wa kuoa, wasichague wanaume wa kuoa. Kingine ni kuiga mfano wa mwanetu ambaye ameoa leo. Wachukue hata kama kuna wadogo zake wachukue, waseme wachukue mfano kwake, wadogo zake wachukue mfano kwake ili waweze ku.
Cha kumalizia, nataka mniambie changamoto kubwa ambayo mlipata katika kuandaa harusi hii. Changamoto kubwa ambayo iliwapata nyie mpaka ikawaumiza sana, akasema da, hii harusi inapoelekea huku tunazila kabisa.
Michango ilikuwa ni shida kidogo. Michango ilikuwa ni shida kidogo.
Ilikuwa mingi.
Changamoto ziko nyingi katika kamati, lakini michango ndo muhimu ili shughuli iweze kuwa salama, iweze kuwa vizuri, iweze kuwa nzuri.
Michango ilikuwa.
Kila mtu aifurahie, aisherekee.
Hivi kweli michango itakuwa ni changamoto kwa wanakamati au kwa harusi tofauti tofauti? Hatufahamu.
Yaani niseme kwamba katika sherehe kunakuwa kuna kamati, kamati hiyo lazima tuandae michango, tuandae, lakini sasa katika hii inabidi, yaani changamoto nyingi inakuta ni michango, watu wengi inabidi wachange michango ili kwa ajili ya kufanikisha shughuli ya mdogo mwanetu, ndugu yetu hivyo.
Kidogo tu, mradi watu pia wawe inspired.
Nafikiri mapenzi nafsi, sio? Nafsi yako inamfili mwenzio na mwenzie kamfili mwenzake, basi kitu kimoja. Yaani kuliko tukashia siri yetu, sidhani kama kulikuwa sahihi. Yes. Huwezi jua tukutana msibani, kanisani. Sasa tukisema kanisani, watu wanaweza wakajua ba ni dhambi kupenda kanisani. Lakini tunaomba tuifanye kama iwe siri yetu. Yes.
Basi mimi nataka kuuliza swali lingine pia. Ile jibu la kwanza kukujibu huyu hapa, kipindi kile umemfuata kumuhitaji kuwa naye, ilikuwaje? Wewe ulichukulia jinsi alivyokujibu huyu?
Da. Awe mtu anajifa mtu akishua yani. Kipindi hicho unajua.
Naambia hivyo ukiwa mpaka uje na gari si nini.
Kipindi hicho mimi mimi si fake life, unajua? Mimi niko real. Namfuata mimi naendesha pikipiki. Mfuata na pikipiki nini? Unajua haelewi. Alafu familia, marafiki, jirani nini, tukana boda boda. Kumbe akosea, unajua?
Mke wako kabila gani mke wako?
Uwe nyumbani.
Wa nyumbani wapi?
Wachaga wote. Tadumisha mila.
Wote ni Wachaga.
Yeah, tadumisha mila.
Hebu mwambie unampenda kwa kabila, kwa lugha ya Kichaga.
Nakupenda mbe.
Ya kweli hayo?
Nakupenda mbe.
Bwana, mmependeza sana. Mimi nifurahi sana kuwaona leo.
Au nakupenda mae.
Mi napenda sana wapendanao wanaopendana. Naona, kwa hiyo maisha ni kupendana na kuishi kwa kupendana.
Wewe tayari ushapendana tayari?
Mimi niko poa kabisa.
Poa kabisa.
Yeah, kabisa.
Katika ndoa yako una jumla miaka mingapi? Sawa. Tunawaambiaje vijana wetu hawa?
Wanapofunga ndoa waweze kusikilizana vizuri, wapendane, kama kuna issue waweze kuongea, wasilale wamekasirikiana.
Unahisi ni kwa nini vijana huwa wanachiti?
Kwa nini wana cheat? Kwa sababu kuna, unajua katika relationship mwanzoni waga kuna wanakuwaga na kitu. Sasa ile spark lazima iwepo inavyoendelea. Mtakapo miss ile spark pamoja, hiyo ndo hapo unapoanza sasa kucheat. Kwa hiyo lazima mnaongea, mnafurahiana, kama kuna kitu inawakera hata chumbani, ongeeni pamoja.
Nikukumbushe mbali kidogo, hivi unakumbuka siku ya kwanza ulipokutana na mpenzi wako, labda mume wako, siku ya kwanza kabisa ulipokutana naye?
Kuna kitu chochote ambacho unakumbuka mpaka leo huwezi kukisahau?
Sana tu, tulicheka sana.
Mlicheka sana.
Yaani ni jokes mpaka mimi nikanauliza sasa hivi tuko serious au tuko joking bado? Naona hiyo, yes.
Kwa hiyo ndio iko kimoja kingine.
Mapenzi moto moto.
Mapenzi moto moto. Hatari sana. Jina lako nani?
Monica.
Ila mimi nakuona kama vile sio Mtanzania, wewe ni mzungu mzungu.
Hapana.
Tanzania kabisa. Kabila gani?
Mchaga.
Mchaga. Hebu tokea Kichaga basi. Shimbo ni shafo.
Lasichambe.
Asante sana mamangu.
Niko kwenye relationship.
Relationship. Hebu niambie mara ya kwanza ulipompata mpenzi wako, ulipomtongoza yani. Ulipompata ilikuwaje kuwaje, alikujibuje yani ile reaction ya kwanza?
Kikubwa si unajua mtu ukimwambia vitu kama hivyo, kwanza mmoja anakuwa hakuamini. Anataka kujilizia kwa katika baadhi ya vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye ndio mtu anakuja anakubali. Lakini inachukua muda, inategemea yeye kwa namna alivyojiwekea vigezo na namna ambavyo anataka yeye. Lakini siku zote mtu wa kwanza ukimwambia mara ya kwanza lazima inakuchukua muda. Kuna vitu anakuambia mimi labda saizi au na mtu au siko tayari kwa sasa hivi, mpaka itakapofika muda nitakwambia. Kwa hiyo nitakupa jibu. Kwa hiyo unabidi uwe mtulivu kwa sababu na wewe labda umelizia unataka kuwa na mtu huyo. Kwa hiyo unachukua muda pale atakapokujibu basi unakubaliana na katika.
Umeshawahi kumcheat?
Fanyaje?
Ushawahi kumcheat?
Kuchiti? Hapana.
Au unahisi yeye yuko mbali sasa alipo? Ashawahi kukucheat, unahisi anakucheat?
Sasa hiyo ni inabaki ni personal ya mtu. Sababu ni maisha ya mtu binafsi. Umenielewa? Yaani hayo ni maisha ya mtu binafsi. Huwezi kusema kwamba ananichiti au mimi namchiti. Na inategemea kwenye engo ipi. Kwa sababu kuchiti kuko kwa aina nyingi. Sio tu kuchiti mtu kwamba kuwa na mtu mwingine. Inawezekana kuchiti hata kwenye mambo mengine yanakuficha. Baadhi ya tabia yanaficha. Na ni cheating. Cheating sio tu lazima mtu awe na mpenzi mwingine.
Nilivyokuja hapa nikajua labda upo na mama, kumbe sio kabisa.
Tokea wote Mbagala KKT.
Ngoja dada, mambo? Mambo. Uko poa?
Usiniulize maswali mengi. Yeah. Usiniulize maswali mengi, please.
Sikia. Umejifunza nini katika harusi ya Juliet pamoja na Auckland?
Kuwa na upendo tu in short. Yeah, upendo ndio kila kitu yani.
Umevaa rangi ya njano, labda inamaanisha nini katika harusi yetu ya leo?
Hata sijafikiria ila tu nimevaa.
Hebu niambie, mara ya kwanza boyfriend wako alivyokufuata ulimjibu kitu gani? Na ulimchukuliaje first time ulipomuona?
Hata aje?
Alivyokufuata kukuomba uwe mpenzi wake.
Asikukubali tu haraka haraka, ila ilinitaka niweze kumchunguza taratibu kama ananifaa au la. Unajua huwezi kuingia kichwa kichwa tu eh?
Unahisi kwa nini wanaume au wanawake huwa wanachita wapenzi wao?
Wana?
Unahisi kwa nini watu huwa wanapenda wapenzi wao?
Kama mapenzi ya dhati hayapatikani, kuchiti kunatokea hivyo tu. Automatically kunakuja hivyo basi. Ah, bora upendo. Yeah. Ah, pesa hapana. Pesa zinakuja baadaye sana, lakini kama kuna upendo wa kweli, mapenzi yanapatikana nini, hiyo ndio furaha tosha. Yeah.
Hem, tuambie kitu gani ambacho unakumbuka mpenzi wako alikufanyia mpaka leo huwezi kukisahau katika maisha yako, aidha ni kibaya au kizuri.
Kitu sikumbuki, hakuna. Sijakaa kwenye mapenzi muda mrefu. Sijakaa kwenye mapenzi muda mrefu. Kwa hiyo ya.
Hauna mpenzi muda mrefu?
Eh? Ya.
Hauna mpenzi?
Muda mrefu.
You are single kabisa. Jamani, huyu yuko single. Huyu yuko single. Kweli?
Ya, niko single kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unaambia watu waje.
Eh? Hapana, hapana. Japo yupo mtu siwezi kusema niko single hivyo sijui, no, hapana. Nipo na mtu lakini ndio ile tuna naniliu tunaweka mapenzi sawa sawa, lakini siwezi kusema kwamba niko single hivyo kabisa. Hapana.
Mimi bado nipo.
Au upo single au bado?
Siko single.
Tunataka tufahamu mara ya kwanza mpenzi wako alipokufuata kukutongoza vile, ilikuwaje kuwaje, ulimjibu vipi? Labda kuna ile njia fulani ambazo huwa mnatumia mpaka kuweza kwamba majibu kwako ilikuwaje? Kulikuwa na ugumu wote?
Ugumu upo kwa msichana, lazima ujiamini, lazima umsumbue kidogo, ndivyo. Yeah.
Ushawahi kucheat?
Hapana.
Unahisi kwa nini wapenzi au watu ambao wapo katika mahusiano sometimes huwa wanacheat? Kwa nini?
Kutokuaminiana na kutokumkubali mwenzako.
Kwa hiyo hujawahi kucheat toka uzaliwe?
Hapana.
Hujawahi kucheat kabisa? Unawaambiaje ambao wanacheat sasa?
Yaani ujue kitendo cha wewe kumchiti mtu kwamba humuamini, pili umemdharau. Kwa hiyo sio vyema. Yep.
Niambie kitu gani kikubwa ambacho unakumbuka kutoka kwa mpenzi wako ambacho alikufanyia mpaka leo huwezi kukisahau?
Kila kitu.
Kila kitu akikufanyia wewe unakumbuka tu.
Kila kitu.
Eti mambo mzima.
Poa, mzima.
Umeionaje siku yako leo, imekuwaje? Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana?
Kila kitu.
Kila kitu kimekaa poa. Mimi nikutakie maisha mema.
Yeah. Asante sana.
Bwana Oakland, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Shwari.
Shwari.
Unamwambiaje mke wako leo? Naona leo umechukua jiko sasa.
Nawaambia kwamba nitaendelea kumpenda na nitazidi kumpenda zaidi na zaidi.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake?
Kwanza ni mtu ambaye yuko smart kwenye akili na ni mshauri mzuri pia.
Kumalizia, mara ya kwanza mlikutana wapi na kumake relationship mpaka leo mpo hapa sasa hivi?
Tumekutana chuo mpaka sasa hivi. Yeah.
Bwana poa sana. Asante sana. Watu wanafurahi, sherehe imeisha, kila kitu kimekaa poa sana. Yaani mambo ni moto sana, au sio bwana? Tukutane katika sherehe nyingine, mimi naondoka kama hivi, au sio? Yeah, oh pepeta. Watu wanafurahi, sherehe imeisha, kila kitu kimekaa poa sana. Yaani mambo ni moto sana, au sio bwana? Tukutane katika sherehe nyingine, mimi naondoka kama hivi, au sio? Yeah, oh pepeta.